Agano Jipya siku ya mnane maarufu ya Urambazaji. Matendo sura yake ya kwanza mstari wa 8. Injili ine zinaisha na agizo kuu na Matendo ya Mitume yanaanza na agizo kuu. Agizo kuu ni gundi inayounganisha Injili ine ya Matendo ya Mitume. Yesu anapaa mbinguni mbele ya mashahidi wengi. Alikuwa kuondoka kwani alidai kuwa yule aliyetoka juu. Mandhari hii inafanana na kitabu cha Ufunuo. Amina. Bwana Yesu njoo upesi. Sasa wanafunzi waliosalia huomba kwa bidii wakingojea Roho Mtakatifu aliyeahidiwa. Shirika la mitume 12 lilipangwa upya kulingana na Agano la Kale na kanisa la Yerusalemu likazaliwa. Hatimaye siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu alikuja kama ilivyoahidiwa. Wale waliokuwa wametawanywa kwa sababu ya lugha wanapokuwa wamoja katika Yerusalemu. Mwelekeo wa kitabu cha Matendo ni kuelekea mataifa. Haya ni mahubiri yanayotafsiri Pentekoste ya Petro na ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufanya kuwa shahidi. Macho ambayo yalimtazama Yesu vibaya sasa yanawafuata wanafunzi kwa ukosoaji mbaya. Lakini hawaogopi na kanisa la Yerusalemu linahuishwa na kuanzishwa. Ushawishi wa kanisa ulipokuwa, mitume hatimaye walikamatwa na kufungwa, lakini wakaponyoka kimuujiza. Hata hivyo, mzozo ulitokea juu ya suala la misaada ndani ya kanisa, na mitume waliteua mashemasi saba kuzingatia maombi na neno. Matatizo hutokea katika sinagogi la Libertino ambako shemasi Stefano alikuwa mshiriki. Washiriki wakuu wa sinagogi walihisi kutishwa na Stefano ambaye alitoa ushahidi wa kimantiki juu ya Yesu. Kwa hiyo wakapeleka malalamiko kwenye baraza la umma na hatimaye kumpiga Stefano kwa mawe hadi afe. Matendo ya Mitume yalishuhudia kwamba Stefano aliona mbingu wazi, Mungu kiti chake cha enzi tukufu na kondoo wake wachanga Yesu. Amina.